Mimi nikiyasikiliza na yatafsiri yale maoni yenu, naenda kuyapeleka kwenye bodi kwamba sasa tunatakiwa tufanye utaratibu wa kuboresha benchi letu la ufundi. Lakini kukuahidi kufika kila tawi, hiyo ni ahadi ambayo kwa kweli mimi siwezi kuibeba, nitakuwa nadanganya na sina tabia ya kusema jambo ambalo si la kweli. Ila tutajaribu kuweka mfumo mzuri zaidi kuwafikia watu wengi zaidi katika maeneo yao kuliko ilivyokuwa hivi sasa. Maana kwamba biashara kubwa ya Simba ni mpira, na ndiyo jambo ambalo sote hapa tunakubali kupoteza muda, nguvu, wakati wetu na mali zetu kwa ajili ya kujitolea kwa Simba. Hakuna hata mmoja anayetegemea kupata mapato kutokana na Simba zaidi ya kuwa ule ushabiki wake na mapenzi yake kwa timu. Ninawashukuru sana kwa hilo, mmeiunga mkono timu yenu kwa kipindi chote ambacho sisi tuliingia kwenye bodi 2018 mpaka sasa ambapo muda umekwisha. Kwa niaba ya wenzangu tunawashukuru wapenzi wote, mashabiki wote na wanachama wote. Maelezo zaidi ya ziada tutayatoa siku ambayo tutafanya mkutano wetu mkuu.
Inawezekana kwa sababu ya mazoea kuitazama kwetu tunaiona Simba kama timu ya kawaida, lakini katika bara la Afrika CAF, Simba inaheshimika na inahesabika kwamba ipo juu sana. Klabu imetoka katika mifumo yetu ile ya zamani ya amateur ridhaa, na sasa klabu iko katika mfumo wa uendeshaji wa kibiashara. Ni kwamba klabu pia imepata fursa na nafasi ya kushiriki mashindano ya Super 8. Haya ni mashindano mapya na ni mashindano makubwa kabisa katika bara la Afrika ambayo kwa mara ya kwanza yanazinduliwa mwaka huu na yatazinduliwa kwa vilabu 8 tu katika bara zima la Afrika.
Kwa hiyo naombeni kura zenu, naombeni ushirikiano wenu, na mkinipa kura zenu na ushirikiano wenu niwe mjumbe wa bodi ya Simba Sports Club, nitaudumisha na kuuendeleza umoja uliokuwepo katika Simba Sports Club. Na njia mojawapo ya kudumisha umoja ni vikao husika. Tutakaa vikao husika katika klabu yetu, katika matawi yetu, na kuhakikisha kama kuna matatizo yoyote kuyasolve kwa pamoja, ili tukitoka tuwe tumetoka pamoja, na Simba hii iwe nguvu moja kama tunavyosema kweli kweli. Nitahakikisha sasa kutengeneza linki katika matawi yetu pamoja na Simba Sports Club taifa, iwepo linki ya maana kabisa. Na mkinichagua mimi sasa kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, nitamshauri mwenyekiti tupate sasa vijana wa Morogoro hapa hapa. Sasa timu ikifika Morogoro hapa kushirikiana na wenzao kuhakikisha timu yetu inapata.
Jina naitwa Abdalla Kondo, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kadi yangu namba ni 1265 ya mwaka 2007. Kwa hiyo mimi ni mwanachama halali wa Simba Sports Club. Pongezi zangu kwako Mheshimiwa Mwenyekiti unayemaliza muda wako, na kupongeza kwa yafuatayo. Kwanza kabisa na kupongeza kwa uvumilivu wako, busara yako na ushauri wako. Hukutuyumbisha wana Simba, hukutuyumbisha kwa maana sisi tuna mwekezaji. Mwekezaji yule ulikuwa naye pamoja bega kwa bega, hujamkorofisha. Maanake ungemkorofisha wewe angetuyumbisha sisi wana Simba wote. Lakini kwa busara zako na hekima zako umekuwa pamoja na mwekezaji wetu. Wana Simba zote tunatakiwa tujenge umoja, tujenge upendo. Ndani ya kundi kuna walio bora, kuna wasio bora, kuna waaminifu na kuna ambao sio waaminifu.